Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 14, kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari ule wa 55 hadi wa 57 na sura ile ya 42 mstari ule wa 5 hadi wa 7 na ule wa 17 hadi ule wa 24. Na somo letu la Injili ya leo katika andiko la Mwinjili Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Kadri ya masomo yetu ya leo, mpendwa, ni kukaribisha tutafakari neno hili na tuushinde uovu kwa wema. Wapendwa wana wa Mungu, ni wachache tu kati yetu tunapoitazama historia ya maisha yetu na kuona kwamba hatujaumizwa na wala hatuna maumivu ya ndani. Hata hivyo, ili chuma kiwe imara na thabiti katika kuhimili mishindo na mitikisiko ya hali kimazingira, yakipasa chuma kile kipite katika moto mkali. Chuma kuwa imara ni ishara kwamba chuma kile kimepita katika moto mkali sana ambao umekipa chuma muono huo. Mfano huu wa chuma imara hauna tofauti na maisha ya kiroho yenye ukomavu. Ukomavu wa maisha ya kiroho ni utambuzi ule wa kuona mbele zaidi, hasa kwenye uzuri na malengo ya maisha yako na wale wanaokuzunguka. Ni kuelewa kwamba upo hapa duniani kwa malengo maalum. Ni kuwa na ufahamu kwamba ulikuwepo jana, upo leo na kesho, na siku zote za maisha yako hapa duniani kama misionari. Unapofahamu jambo hili kwa kina chake, kamwe huwezi kuongozwa na vionjo wala ulipizaji wa visasi ambavyo hapo mwanzo vilikutesa na kuwa sababu ya kutokuwa na mwelekeo chanya wa maisha yako. Tulitazamapo somo letu la leo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, kama nilivyosema, ile sura ya 41 mstari wa 55 hadi 57 na ile sura ya 42 mstari wa 5 hadi 7 na ule wa 17 hadi 24, na kulitafakari, tunaweza kugundua ni kwa namna gani Yusufu alivyoumizwa na kutoswa na ndugu zake, ikiwa sababu kubwa ya maumivu hayo ni wivu tu. Yusufu aliuzwa utumwani, na baada ya kuwa na nafasi kubwa ya kuwahudumia watu kama waziri mkuu, tunaona tatizo la njaa linakuwa sababu ya kukutana na ndugu zake. Na maandiko yanatuambia watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili kununua nafaka, kwa sababu njaa ilikuwa nzito katika dunia yote. Mwanzo ile sura 41 mstari wa 57. Hakika kama Waswahili wasemavyo, njaa haina adabu. Ndivyo ilivyotokea kwa ndugu zake Yusufu. Mara nyingi Mungu anapotufundisha tuushinde uovu kwa wema, hutukutanisha na wenzetu kwenye matukio ya kuhuzunisha kama vile kifo, majanga ya asili na matukio ya magonjwa tusiyoweza kuyamudu na wala kuyafahamu. Hivi ndivyo Yusufu alivyoushinda uovu kwa wema kwenye tukio la njaa lililotokea nyakati zake. Maandiko yanatuambia wana wa Israeli wakaja kununua chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa walikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Walikuja kwa vile kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani ambayo ndiko walipokuwa wanaishi. Mwanzo ile sura 42 mstari wa 5.
Hakika hii ilikuwa nafasi nzuri sana ya Yusufu kulipiza kisasi kwa kile ndugu zake walichomtendea au walichotenda. Yusufu alichokifanya ni hiki: akawaona ndugu zake, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Mwanzo ile sura 42 mstari wa 7. Yusufu anakaa kimya kuwapa ndugu zake nafasi ya kujirudi na kuzisoma alama za nyakati. Baada ya kuchomwa na dhamiri zao, ndugu zake wakamtambua, wakatambua walichokitenda kwa Yusufu na kusemezana wenyewe kwa wenyewe, kweli sisi tulikosa, tulimkosea ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Mwanzo ile sura ya 42 mstari wa 21. Je, swali ni hili, Waswahili walikosea waliposema kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Ni vizuri kutambua pale ulipowaumiza wenzako au mwenzako na kujaribu kwa namna yoyote ile kupaponya. Hili ni jambo la muhimu sana. Tunapoishi kama familia au jumuiya yoyote ile ya Kikristo, lazima kutambua unapokuwa umemuumiza mwenzako, tafuta namna ya kuponya jeraha hilo. Kutambua kosa na kufanya juhudi ya kuleta uponyaji. Kitendo hicho hutuponya pia. Agizo la Yesu kwenye Injili ya leo, Injili Mathayo ile sura 10 mstari wa kwanza hadi wa 7, linatupa fursa ya kupambana na uovu bila kushindwa. Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Injili Mathayo sura 10 mstari wa kwanza. Hapa pia tunaalikwa kuushinda uovu kwa kutenda mema, kama asemavyo Mtakatifu Agustino, ovu ni kutokuwa na mafaa, kushinda lililo ovu ni kutenda lililo jema. Ndugu yangu unayesafiri nami sasa, misioni yetu hapa duniani kama watu wenye hofu ya Mungu ni kuwarudisha kundini wale waliopotea au kukwazika kutokana na utendaji wetu wa awali au sasa. Ni mwaliko pia wa kujisahihisha pale tulipowakosea au tulipokosea. Yatupasa sana kuepuka kishawishi kile cha kusema mkubwa na mwenye madaraka au mamlaka au cheo hakosei. Kasumba hii ni saratani mbaya sana katika utume wetu kama kanisa mahali na vile vile katika jamii yetu tunaishi leo, kwamba mkubwa hakosei ni saratani mbaya sana. Kama kukosea kupo, kutambua na kujirekebisha ndipo kunako tuhesabia haki mbele ya Mungu juu ya utendaji wetu na dhamana tuliopewa na Mungu mbele ya watu na kondoo wa malisho yake. Hivyo Yesu anawatuma na kuwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Injili Mathayo sura 10 mstari wa 5 hadi 6. Yesu analifanya hili kwa tenashara wote, ili hali anajua mmoja wao atamsaliti. Hivyo Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote naye ndiye mwenye kumsaliti. Ile sura ya 10 mstari wa 4. Swali ni hili, je, twaweza kuushinda uovu kwa kuzidi kutenda lililo jema na hata kuendelea kuona uzuri kwa wenzetu hata kama tumegundua njama na hila zao? Katika jambo hili bila shaka Yesu anatukumbusha thamani ya mtu na utu wake. Mtakatifu Agustino anasema hivi, usimchukie mtu yeyote kama yeye, bali zichukie tabia zake mbaya. Ni pale tu utakapochukia tabia zake mbaya Utakuwa tayari kumsaidia awe mtu mwema. Mwisho, kauli mbiu yetu ya jana, leo na kesho na iwe kuhubiri kusiko kikomo kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 16. Tunalisema hili ikiwa ndiyo kauli mbiu ya kanisa kama sakramenti ya wokovu wetu. Tunalihubiri hili kwa wengine tukijua kwamba ndani yetu na nafsini mwetu twauona na kuonja ufalme huo. Maandiko yanatuambia, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili Mathayo ile sura 10 mstari wa 7. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Injili Mathayo ile sura ya 10 mstari ule wa 7. Tuombe. E Yesu, nijalie neema ya kushinda uovu kwa kutenda mema. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema, lakini endelea kushare habari hii kwa wengine. Like, subscribe na comment, na zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Asante.